Hivi nyinyi mnajua ni ndoto ngapi mmenikatisha? Ukiachana na ndoto ya mimi kuwa chifu, yule Tamasina toka nikiwa na ndevu moja nimeanza kumpenda, mpaka leo kidevu chote hiki kimejaa ndevu na bado nampenda.
Kisetu, karibu sana kwenye himaya hii ya Ndago. Hii ndo ardhi tukufu uliyozaliwa wewe, na ardhi hii hii ndiyo aliyozikwa baba yako. Wewe ndo unatakiwa uwe chifu kwenye himaya hii.
Sasa huyu ndo atakayetuondolea matatizo yote kwenye himaya yetu. Huyu ndiye anayetoka kwenye uzao wenyewe kabisa wa chifu wetu Mkumba. Huyu Kisetu, hii ni ardhi ya Ndago, ardhi yako, sio Mililini. Ile sio ardhi yako Kisetu, ila hii ardhi ya Ndago ndiyo himaya yako. Lingine, huyu kijana anatoka himaya ya jirani, ndiye aliyefanikisha kumleta hapa Kisetu. Kuna ahadi nilimwahidi, akitimiza hili, sisi kama wanahimaya, kama wazee wa baraza, tumpatie ardhi ndani ya himaya ya Ndago, na yeye ndiye awe mlinzi wa Kisetu. Amekubali. Wakati tunazungumza haya, nilikuwa na Mpanda tukiyajadili haya, tukampitisha huyu awe mlinzi wa Kisetu, ikiwapendeza wazee wa baraza.
Sasa wanabaraza wenzangu, umeshafikia wakati wa kufanya ile sherehe yetu ya kumtawaza ndugu yetu Bwana Kisetu.
Wazee wenzangu, sherehe hii imekuja kipindi kizuri sana, kipindi ambacho mavuno yapo mengi sana.
Ni kweli kabisa wazee wenzangu, inabidi tufanye sherehe kubwa ili mradi kumtawaza chifu wetu mpya katika himaya ya Ndago. Ila kila mwanahimaya atoe michango yake au mchango wake ili mradi kufanikisha sherehe kubwa ambayo itakayemtawaza chifu wetu mpya. Karibu sana chifu wetu.
Kipindi hiki cha mavuno, chochote aje nacho, mwenye mpunga, mwenye mahindi, mwenye chochote kile, anajua hiki kinaweza kutusaidia sisi katika sherehe yetu hii kwa neema yetu ya Ndago.
Sawa sawa.
Leo kwenye kikao cha wazee wa baraza ameletwa mtoto wa chifu. Wakati anafanyika yote haya, nyinyi mlikuwa wapi?
Kiongozi, tangulize kwanza samahani. Sisi tulikuwa hatuna taarifa yoyote kuhusiana na huyo mtoto wa chifu. Taarifa tunategemea tupewe na wewe, tuzipate sisi ndio twende tukafanye kazi. Tulikuwa hatuna taarifa yoyote kiongozi.
Hivi nyinyi mnajua ni ndoto ngapi mmenikatisha? Ukiachana na ndoto ya mimi kuwa chifu, yule Tamasina toka nikiwa na ndevu moja nimeanza kumpenda, mpaka leo kidevu chote hiki kimejaa ndevu na bado nampenda. Mnajua nyinyi ndio mmekatisha ndoto yangu ya kuwa naye, halafu kirahisi rahisi tu mnanijibu mnavyojisikia.
Hatukufahamu hilo kiongozi. Kiongozi, mi naomba niseme kweli. Hata ile kazi uliotuagiza tukaifanye nilifanya kimakosa. Yule mgonde uliotuagiza tukamuue, yule mtu nilikuwa na ugomvi naye. Unakumbuka kuna siku ulitukuta tunagombana kwa ajili ya mwanamke? Basi ndio maana ikawa vyepesi mimi kukubali kwenda kuifanya ile kazi. Kwa hiyo kiongozi, mimi kuanzia leo sitaki kazi yako yoyote ile unipe, kwa Kwa sababu sihitaji kufanya tena makosa.
Kwa wewe ulikuja kulipiza kisasi chako cha mapenzi au ulikuja kufanya kazi niliyowatuma? Eh?
Kiongozi, acha na mimi tu niseme ukweli. Tangu mwanzo nilikataa kufanya ile kazi kwa sababu nilikuwa ni mtu muoga sana. Na nilipokataa mkajaribu kunitisha kwa vitisho vikali kwamba hata mkiamua mnaweza mkaniua pale. Sikufanya kwa dhamira yangu, hata moyo wangu haukulizia kabisa. Nilifanya tu kwa msukumo wa vitisho. Kwa haikuwa dhamira yangu kabisa kiongozi. Hata mimi sitokupenda kuendelea na kazi.
Yaani wewe ndo nilikuona tangu mwanzo. Mtoto wa kiume una karoho kadogo, yani una roho ya kike. Kwa hiyo ina maana wewe ulifanya kwa msukumo. Ulifanya kwa vitisho. Hukwenda kufanya kazi niliwatuma kwa moyo mmoja, si ndio? Alafu mnakuja kunijibu kirahisi rahisi. Niliwaona ni vijana shababi, mnaweza mkatimiza ndoto yangu, lakini leo mmekwenda kuniangusha. Anakwenda kuapishwa mtoto wa chifu kuwa chifu. Sitaki kitokee kitu cha aina yoyote, wala msionyeshe dalili yoyote. Nitaendelea kuwepo kwenye himaya hii. Kitakachotokea nitajua huko huko mbele. Haya, potea. Waone. Jitu linakwambia kabisa eti mimi nilifanya kwa msukumo. Hivi mnajua ni ndoto ngapi mlizonikatiza mimi? Na kwenda kuonekanaje hapa katika himaya hii? Kila nikitembea si nitakuwa naonekana kama nazomewa.
Kwanza niwashukuru kwa kunirudisha katika himaya hii ya Ndago. Na pili, wazee wangu wa baraza, nawashukuru sana kwa kuweza kunichagua kuwa chifu wa himaya hii ya Ndago. Nawashukuru sana wazee wangu wa baraza.
Na vipi kuhusu juu swala la mama yako?
Mama yangu tangu nilivyofukuzwa katika himaya hii ya Ndago nikaenda himaya ya Mililini, mama yangu aliweza kufariki.
Kisetu, pole sana kwa kumpoteza mama yako, lakini ndani ya himaya hii ya Ndago kuna mama anaitwa Tamasina. Mama huyu ndiye alikuwa mke wa baba yako Chifu Nkumba baada ya kuachana na mama yako. Sasa basi, mama Tamasina yupo kifungoni, amefungwa baada ya Chifu Limba wa Limba kumfunga mama huyo kwa sababu alikuwa akitaka kutoroka ndani ya himaya hii ya Ndago. Limba akaamua kumfunga, mpaka leo bado yupo kifungoni.
Yupo?
Yupo.
Mnaweza kwenda kumleta?
Matata.
Naam kiongozi.
Mlete Tamasina.
Mpola.
Iza. Kisetu, huyo ndo Tamasina. Sasa sisi wazee wa baraza hatuna tatizo na wewe.
Wazee wangu wa baraza, ikiwa mmenichagua mimi kuwa chifu wa himaya hii ya Ndago, naomba mama Tamasina aachiwe huru ili awe mama yangu mzazi kama itawapendeza.
Sasa sisi wazee wa baraza hatuna tatizo na wewe, kwa kuwa wewe imekupendeza Tamasina awe mama yako, na sisi tunaruhusu Tamasina awe mama yako.
Muona pamoja na wazee wa baraza, kwanza niseme asanteni sana, asante sana, sina cha kuwalipa, lakini muona bado kuna ukakasi ambao bado sijaelewa. Sijamuelewa huyu malaika ni nani. Hii ni nuru, naomba uniambie, kwani yeye ni nani na ni kwa nini niwe mama yake?
Ipinduke. Huyu Kisetu ni mtoto wa kwanza wa Chifu Mkumba, ambaye mke wake wa kwanza baada ya kuachana naye ndiyo akakuoa wewe. Sasa mama huyo alifanya makosa ndani ya himaya hii ya Ndago, akafukuzwa, akaondoka na Kisetu akiwa mdogo. Hivyo Kisetu baada ya kufika himaya ya Mililini na mama yake, mama huyo alifariki, akabaki Kisetu peke yake. Leo hii Kisetu ameomba wewe uwe mama yake mzazi ndani ya himaya hii ya Ndago.
Kisetu,
Naam mama.
pole sana,
Meshapoa mama.
lakini pia usijali. Niite wewe unavyoweza. Mimi ni mama yako pia.
Sawa mama.
Asante sana kwa msaada wako.
Matata,
Naam kiongozi.
yuko wapi Kayumba?
Ametoka lakini sijajua ameenda wapi.
Sasa tunaomba Tamasina afike nyumbani kwake akiwa salama, alafu mimi nitabaki hapa mpaka wewe utakapofika au Kayumba.
Sawa kiongozi.
Kisetu, asante sana. Pia usijali, mimi ni mama yako. Niite vyovyote unavyotaka, nitakuwa nawe bega kwa bega. Asante sana.
Naweza mkaenda.
Natamani kusikia. Nilichokisikia sio sahihi.
Ulichokisikia kipo sahihi, na binti yako lazima nitamkamata nimfikishe kwa chifu apate adhabu inayomstahili. Niliwapa mnachokihitaji, lakini inaonekana mwanao ni kitabu ambacho kimesomwa na sijui kimesomwa mara ngapi.
Kitabu? Mbona unaongea kwa mafumbo? Mimi binafsi sijaelewa. Vipi mama, umeambulia chochote?
Ziza, Chitula, kuna jukumu nataka nikupe. Jukumu hili linakuhusu sana wewe, maana wewe ndo mpiga la mgambo hapa ndani ya himaya Ndago. Hivyo basi, naomba upige la mgambo, kila mwana himaya wa Ndago asikie kwa masikio yake kwamba kuna sherehe au shughuli kubwa sana ya kumwapisha chifu wetu mpya, Chifu Kisetu. Sawa? Tena mwenye mahindi, mwenye mpunga, miogo na chochote alichokuwa nacho alete himayani kwa chifu. Umenielewa?
Sawa mkuu.
Chitula, naweza ukaenda.
Jambo, jambo, fikiria kuna jambo. Wanaimaya wote wa Ndago, tunaelekea kumwapisha chifu mpya. Kwa hiyo mwenye mahindi, mwenye mpunga, mwenye karanga, mwenye mbuzi, mwenye ng'ombe, wote tupeleke himayani. Tunaelekea kumwapisha chifu mpya, mwenye mahindi, mwenye mpunga, mwenye mbuzi, mwenye kondoo, tunatakiwa kupeleka himayani. Jambo.
Wanaimaya ya Ndago mpora. Asanteni sana na himaya hii ya Ndago. Leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumtawaza chifu wetu mpya Bwana Kisetu. Chifu wetu Bwana Kisetu, karibu sana uongee na wanahimaya hii ya Ndago.
Hola. Nipende kuwashukuru wanaimaya hii ya Ndago. Leo ni siku ya kumtambulisha mimi Bwana Kisetu katika himaya hii ya Ndago na kunitawaza kuwa chifu wenu mpya katika himaya hii ya Ndago. Wanaimaya ya Ndago, kuanzia leo yale matatizo yote yaliyokuwa yakisababishwa katika himaya hii ya Ndago kuanzia leo yatakwisha na mtakuwa mko huru. Waliokuwa wamefungwa kuanzia sasa wawe huru. Wanawake waliokuwa hawawezi kuolewa basi kuanzia leo inapaswa waolewe na waoane, na wale waliokuwa wamekatazwa kuzaana basi kuanzia sasa himaya Ndago inasema wazaane na muwaozeshe. Wanaimaya wenzangu, himaya Ndago, baada ya kufika hapa mimi nilikuwa sina mama yangu mzazi, ila mama Tamasina nimeamua awe mama yangu mzazi. Karibu mama.
Asante sana. Wanaimaya mpola. Wanandago mpola. Wanandago wenzangu, leo nina furaha kubwa sana tena iliyopitiliza. Lakini baada ya yote naishukuru sana mizimu ya Ndago mpaka kutufikisha hapa leo tulipofika. Leo tunasherehekea siku kubwa kwetu wanaimaya ya Ndago ambayo haijawahi kutokea. Ni siku ya kumpata chifu wetu mpya Kisetu. Wanahimaya, nina machache kidogo, naomba tuchukue kama dakika 3 tukumbuke wenzetu wote waliopitia magumu. Dakika 3 tu. Siku ya leo ni siku muhimu sana. Kisetu, karibu sana kwenye himaya yetu ya Ndago. Lakini kabla ya yote, nina zawadi ambayo nataka kukupatia. Chifu wangu Kisetu, nakupatia zawadi hii kwa ishara ya upendo. Lakini naomba ukawalinde vyema wanaimaya ya Ndago. Naomba ukasimame kama chifu na usiwe kama machifu waliopita. Huu ni urithi pekee uliobaki kutoka kwa baba yako. Imani yangu na imani ya wanandago yote ipo mikononi kwako. Wanaimaya ya Ndago, mpola! Ni jambo la kushukuru mizimu ya Ndago. Sherehe yetu hii imefika wakati wa mavuno. Hivyo naomba kila mwanahimaya hii ya Ndago, kama ana zawadi yoyote nzuri, chochote kidogo alichokuwa nacho, hata kumpa pongezi chifu wetu inatosha sana. Muona?
Hola! Viva! Hola! Viva! Chifu Kisetu, karibu sana kwenye himaya hii ya Ndago. Naomba nikwambie kitu kimoja. Himaya hii tumepitia mengi sana. Kianziwa baba yako Chifu Nkumba alikuwa na mabaya yake.
Watawa, naona mmejisahau sana, na ndio maana ukame unatukuta katika himaya yetu. Hii hali inakuja kwa sababu tumeacha kufanya mambo yetu ya mila na desturi, na kafara la amu hii linataka kitoto ambacho hakijaona uso wa dunia.
Ina maana hapa natakiwa mwanamke mjamzito.
Ndio maana yake.
Mjamzito mimi nafikiri yupo, Bila shaka ni mke wa Limba.
Chifu, samahani sana chifu. Na hata sijamuona uso wake ulivyo, na kuomba uniachie mwanangu, utumie njia yoyote lakini sio kwa mwanangu. Na kuomba chifu wangu, nakuomba sana.
Chifu, kuna njia nyingine ipo tukiachana na hii. Naomba tufanye kama tulivyokuwa tunafanya awali. Tutoe msichana ambaye hajatolewa usichana wake. Damu yake ndo tuliyokuwa tunaitumia. Lakini sio hicho tunachoenda kukifanya chifu. Tunamuonea Limbalimba. Tunamuonea Limba.
Hapana. Hakuna njia nyingine zaidi ya hiyo.
Chifu, chifu, kuna wasichana wengi sana kwenye himaya yako ya Ndago. Tunaweza tukafanya hivyo.
Yule ni mwanangu. Nisaidieni. Mwanangu nampenda sana jamani. Chifu, naomba ninaombeni mniachie mwanangu jamani, naombeni.
Tena nikaja kupata chifu Limba wa Limba. Mimi mwenyewe kama muona ndiye niliyemteua. Kwa nguvu zangu nilipambana yeye awe chifu, lakini
Nimekuja kwako. Kuna swala zito sana linaendelea katika hii himaya, hususan wewe. Nimemsikia chifu pamoja na mshauri wake walikuwa wakikuzungumzia. Lengo kuu ni kukutoa katika madaraka yako, ikiwezekana wakumalize kabisa.
Malikia, kama hiyo ndo mipango yao, basi wamefeli. Mimi ndiye muona wa himaya hii ya Ndago. Hakuna mtu yeyote anayeweza kunisumbua.
Hili swala lipo serious sana. Naomba uwe makini.
Limba, mimi ndiye niliyepambana kukuweka hapa wewe kuwa chifu mkuu wa himaya ya Ndago. Mimi nilihatarisha maisha yangu kwa sababu yako. Tena mimi nikasababisha uadui na chifu wangu mkuu, Chifu Nkumba, kwa sababu yako. Leo unanisaliti? Unaona mimi sifai? Una ajenda za siri kwa ajili yangu? Limba, Limba, sikiliza, hicho ulichokianzisha mimi najua kukimaliza. Limba, subiri uone.
Muona, wewe ni mtoto mdogo sana kwangu, haujai hata serusi. Tambua mimi ndio Limba wa Limba, ndio chifu wa himaya hii ya Ndago. Hauwezi kutishia nyau hata siku moja.
Sasa miungu hii ya Ndago imeleta faraja na neema ndani ya himaya hii ya Ndago. Chifu Kisetu.
Mbona
Chifu.
shughuli yetu naona kama inaishia hapa, lakini msisahau kwamba Tamasina ni binti wa mpiga ngoma himaya hii ya Ndago. Naomba niletee ngoma. Wanandago mgonile,